Manane.
Ndio.
Okay, hayo ni magari ambayo pia ni pamoja na ile ambayo ulimzawadia mke wako Nandy, ni pamoja na ile ambayo pia ulimzawadia mtoto wako hivi karibuni. Ni jumla au mengine hatuja kuyaona?
Ni jumla ya magari ambayo yani ukienda ukifuatilia usajili wake unakuwa kwenye jina langu. Yaani magari ambayo anasoma William Nicholaus Lyimo.
Na huyu ndo msanii wa kwanza kusema magari yote anasoma jina lake.
Okay.
Maana kuna wengine gari inasoma jina lake.
Yeah, ukienda utakuta ziko 8. Kwa hiyo hata hiyo ya mtoto ipo kwa sababu ile bado inasoma jina langu.
Pale Temeke ugawaji, lingine linasema Buguruni ugawaji.
Ah, okay.
Ndio.
Roja, kwani uamini usi ukazaliwa hapa Dar es Salaam?
Na hiyo story ya kusema kwamba unazima magari sio na nini.
Nani atakuazima gari Roja?
Kama nazima magari.
Hemu akazime wao nani?
Wanasema kwamba unazima magari unagonao mwisho wa siku unarudisha yadi sio na nini.
Nani?
Kama gari gani ambayo wewe umewahi kuniona nayo alafu hujaniona nayo tena labda?
I think pia Defender ile ya mwanzo.
Na ndio mlikuwa mnasema sie yake si ukanunua nani, si ukanunua nani.
Defender 8.
Si hapo kaja nayo.
Defender ile ambayo ulimzawadia mke wako ya kwanza sio ambayo pia tumeiona sasa hivi.
Ya kwanza. Ndio.
Ni labda watu wamehisi kwamba ndio hiyo Defender ulikuwa umeazima.
Sasa ukitazama Defender hii kwa mtu anafahamu magari, hii ni ina more options than ile ya kwanza, full option. So hii ni gharama zaidi kuliko ile. Kwa hiyo kama naweza kununua hii, kwa nini azime ile?
Mmesikia?
Kwa mtu ambao anajua kuhusu magari akitazama tu hata kwa nje tu bila kuingia ndani, unaweza ukaona.
Jamani, kashakwambia ni majina yote yake faili. Roja.
Na
Basi tutakupa lift tuondoke wote ili ujue la Bellnice. Labda ndio unavyotaka hivyo, tutakupa lift.
yeah.
Mimi nina swali kwa Mr. Alex ambaye ni na mkurugenzi wa.
Part of kazi yake kama mimi kutoka part of kazi yake.
Ndio.
Ulimzawadia gari, wanahabari tuka participate hapo kwa Mananda na pia gari.
Ndio.
Baadaye ikawa changamoto, ulisema yeye mambo yakawa sio kama ambavyo ulipanga, ukawa una defender nyingine ambayo hii ni yako tena, sio zawadi kama ile ambayo ulimpa Nandy. Labda ilileta changamoto yoyote kwenye kati yako na mzazi mwenzako Nandy hapo, ulimzawadia gari, mara gari ya kwako, mara nini?
Hapana. Hamna changamoto yote iloleta. Ni sawa sawa labda nikupe labda raba ya mwaka huu, lakini yenye ufito fulani, utamani raba nyingine yenye ufito fulani. So hata mke wangu ile gari ya kwanza hakuipenda kwa sababu ilikuwa iko chukuchuku sana. Alikuwa anatamani Defender ambayo iko full option kama unavyoona, ina vitu vingi zaidi, ina muonekano, kwa sababu pia Defender sasa hivi zimeanza kuwa nyingi mjini. Kwa hiyo lazima hii ionekane Defender imekaa kisanii, imekaa kinini. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza kusuggest gari kubadilisha. Umeona? Alafu sababu za pili unasema kwamba hii kuwa ya kwangu. Sio ya kwangu, ni gari ambayo nimemnunulia yeye bado. Mimi gari yangu juzi moja ilipata ajali ambayo huwa naitumia mara nyingi. Kwa hiyo baada ya ile kupata ajali nimeamua nitumie hii. Unaona? Na niliamua pia ikae hivi, yani ikae na majina yangu kwa sababu nimeona waandishi mara akajinunulia. Unajua unamnunulia mtu zawadi, nyewe mnasema mara akajinunulia, mara hawa waongo. Kwa hiyo na kuwekea vitu ambavyo wewe vitakusaidia kukurahisishia kazi yako ya habari ukitaka kujua gari imenunuliwa vipi. Na ndio maana hata kwenye post yangu utaona pale gari imepatikana sehemu pale.
Makofi, anaweza kujieleza mdogo wangu, sema wasanii wengine ukisikia.
Umeona? Gari nimenunua kwa dealer inaitwa Pinnacle Motors South Africa. Ni watu ambao wana website.
Unaijua hiyo kampuni South Africa?
Kwa hiyo unaweza ukaenda uka validate nani alilipia na alinunua kwa njia gani na transaction ilifanyaje.
Wewe umesoma mwanahabari.
Kwa hiyo nimeiacha kwenye jina langu kukurahisishia mwandishi ili kusiwe na maswali mengi, lakini ni gari ya mke wangu na yeye ndo anaitumia.
Roja umefurahi?
Mimi gari nimeitumia kwa sababu gari yangu moja ambayo nilikuwa naitumia mara nyingi imepata ajali.
Nenga, to motivate.
Maswali mawili ya mwisho.
Origin yangu kwanza, mimi napenda biashara, nafanya biashara siku nyingi. Mimi nikiwa niko primary, huyu Doto anajua, nimeshamuuzia simu, nishachukua simu yake pia nikauza. Nilikuwa nachukua simu kwa Doto nauza.
Pale mpaka tuligombana ilikuwa na 30,000 sio 40, kanifuata dukani ugomvi.
Ni kweli nilikamkaba huyu kwenye duka.
Hivi hivi msanii ugomvi kama kweli Nenga kweli ngono, kumbe Nenga bado ana hela.
Unaona? Unaona? Tushapambana, tushakabana kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara toka niko primary, nilikuwa nafanya biashara za mtaani. Na ndio nilikuwa na deal na mabrother kina Doto, kina Mchafu na watu wengine. Nilikuwa natumwa, nikaja nikawa na mtaji wangu mwenyewe mdogo nanunua na nini. Kwa hiyo kwanza najua kuhusiana na biashara kabla hata ya kuingia kwenye muziki. Kwa sababu hata hela ya kulipa video yangu ya kwanza ilikuwa ni mtaji wangu mwenyewe wa biashara nyingine. Nilichukua nikalipa wala kina Ntuli na Sadiki Amadi alikuwa anaitwa kipindi kile. Kama milioni, ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati ule. Lakini nilikuwa nayo. Hiyo nazungumzia yeah.
Anajua Roja, hata sasa hivi milioni nyingi usiseme hivyo mdogo wangu, anajua.
Hiyo nazungumzia yeah, nikiwa na miaka 19, na mimi nimetoka familia ya kimaskini sana.
Mkono wa nyani mara mbili.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kuweza kuwa naweza kuyafanya mambo yangu kwa namna hiyo ni uoga pia wa maisha. Najishughulisha na vitu vingi sana. Siwezi kuambia kila kitu tunachokifanya kwa sababu tutafanya wote sasa. Nikwambie sehemu gani pananufaisha na wewe kesho utaamka ukapatafute. Kwa hiyo unavyoweza kuviona utaviona, usivyoweza kuviona utafanya navyo.
Jamani tayari wana habari joto tunaumia.
As much as sivunji sheria ya nchi, nafanya biashara halali. Lakini na washawishi ama na wasii wanamuziki wenzangu. Mziki unalipa pia. Unaona hapa sasa hivi tuko kwenye press. Hii ni biashara imeniingizia hela. Lakini jioni tena na show Kigamboni ambayo ni hela pia.
Haya.
January tunazungumza.
Na hii hela alochukua hapa tuliochukua mkataba kama ya show mara mbili yake. Sasa kwa nini asipate hela?
Na hela ya hapa na hela jioni ya show.
Haya.
Next week pia nina booking ya show, na mwisho wa mwezi na booking ya show, na tuna garage pia.
Waambie una gereji. Moshi ana gereji.
Ya, na kweli
Baba ndo alikuwa fundi gereji na kamzadisha kazidisha gereji kwa kubwa Moshi.
na ya tuna garage ambayo inatengeneza
Si Mchaga huyo. Pigeni makofi kwa Wachaga wana hela. Kwanza mtoto mdogo anatumia Land Rover hela nyingi.
Sawa, hongera.
tunatengeneza malori na magari madogo.
Namaliza.
Taji kwenye oili hii kwa sababu gari inaenda labda Zambia, inaenda kutoka tu hapa Tunduma ni kilomita zaidi ya 1000. Unaona, kwa hiyo lazima uwe na gari ambayo inatumia oili bora kwa sababu zinabeba mizigo ya gharama, zinaenda nchi mbalimbali, lakini inatumia siku nyingi barabarani. Kwa hiyo kwa uimara wa vyombo, watu wa magari makubwa, lakini hata magari ya abiria kama daladala, unakuta ikiwaka asubuhi ni mpaka saa 4 usiku haijazimwa.
Ndio inatakiwa itumie oili yetu sasa.
Kwa hiyo oili hii ya Hafad itafanya chombo chako kiwe imara.
Afadhali.
Kwa hiyo wamiliki, madereva, mnaweza mkawashawishi mabosi zenu, lakini wamiliki pia wa vyombo vikubwa na vyombo vya moto kwa uimara na biashara zao kuwa endelevu, kwa sababu ukiwa na gari bwana ya biashara ikipaki ni hasara.
Sawa.
Kwa hiyo lazima utumie oili ambayo
Nyie wana habari, nyie si mnamiliki magari, mje mchukue oili. Wewe Roja, si umekopa gari? Unakaa Madale.
na natakupa ofa nzuri kabisa. Zinapatikana kuanzia lita 1 sio mpaka pipa zima unaweza kununua.
Mje. Nyie wana habari, wote mnanunua magari hela mnazo.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Mimi nakuhakikishia hii ni oili bora ambayo unahitaji kutumia. Si mpya, tumefanya research kwenye soko. Ni oili ambayo tumeangalia kitu gani kinakosekana kwenye soko. Na mimi kujiunga na Hafad sijajiunga tu kwa sababu ya kuwa balozi, bali nimejiunga kuhakikisha tunaenda kuwasaidia Watanzania wengi ambao wamekuwa wanaambiwa tu oili hii ndo nzuri, bei hii, bei hii, lakini hawajui kwa nini oili hii ni nzuri na hii sio nzuri. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunatoa elimu kwa nini utumie Hafad na sio oili nyingine, na kwa nini hii ni bora kuliko oili nyingine. Hayo ndio yangu machache.
Jamani, kama mna swali lolote linalohusu press, karibuni sana waandishi.
Wote wadogo zetu hawezi kutuumiza kimaswali. Si wanajua biashara wili haina maswali.
Ete, basi mpo huru kuuliza maswali.
Wao wenyewe wanakaa mbali hawana wali.
Ndio.
Sawa, Billnass hongera pia.
Asante.
2025 imekuwa njema gari, sasa hivi tena mambo ya oil haya.
Ndio.
Ukute tayari Defender yako imeingia tu ni ya kwanza kufanyika, unahitaji
Service.
Service.
Yeah.
service ya kwanza ukute ndo oil hii imetumika kufanyika kwenye gari yako.
Ndio.
Thibitishia basi kwa mashabiki zako.
Na gari yangu mimi nime drive kwa kutoka South Africa mpaka hapa ni kilomita 5,000. Na kilomita 5,000 gari ukitembea lazima ufanye service. Kwa hiyo ilipofika hatua ya kwanza nimefanya service na hapa, na gari ya gharama kama ile huwezi kufanya service ya kubahatisha. Kwa hiyo nilijiridhisha nikafanya service, na mimi ni mmoja wa pilot study, yani ni mtu ambaye mnaweza mkanitumia kama mtu wa mfano